Fresh.
Uko poa?
Niko vizuri.
Mbona kama bado hujachangamka?
Sijachangamka wakati umeniona nimeingia hapa.
Uko na vuvuzela lakini bado huna vibe shabiki. Mambo kwa ushahidi.
Unataka kwa ushahidi upo kama kawaida.
Ndio nimetaka kuona ushahidi umechangamka.
Ushahidi unaotaka endi shachangamka, unataka ushahidi gani?
Niambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Mimi naitwa Ali Mohamed Mhuza na natokea Kisarawe tu.
Ali Mohamed kutokea Kisarawe.
Yeah.
Umejipangaje ile kwenda kumkabili mtani?
Mtani yupo kama kawaida, yeye kakalili kumfungaga, lakini safari hii ataona mwenyewe kwamba tunafanyeje.
Kinachokupa jeuri hasa ni kipi?
Wachezaji tuliokuwa nao
Wachezaji na wao, nyinyi mmeingiza wengi sana, wao wamekwenda kuboresha maeneo machache.
wao ni wale wale wachezaji wote tunaowajua, washakuwa magari ya mikaa yale yashaisha, akisukuma na kwenda zake kule, sisi tunaenda mbele. Nadhani wachezaji wote tunawajua, tuna watu wazuri, tukimweka huku Kibu Denis, huku kuna Mpanzu, nani tena atafanyaje pale? Kuna Mukwala anafanya maajabu yake, kuna kitu gani tena zaidi ya hapo?
Mchezo dhidi ya Gor Mahia ulikuwa ni kipimo sahihi kwenda kumkabili Yanga hii leo.
Yeah, kile ni kipimo sahihi kabisa kwenda kumkabili Yanga, kwa sababu laiti kama ingekuwa ni timu ambayo ni mbovu ile, sio kama ile waliocheza na wenzetu. Wenzetu wamecheza kikosi cha hata na Mungu ina afadhali, lakini ndio vile na mchezo kama ule, kama mchezo ambaye sijui wamechezaje, lakini sisi hali halisi imeonekana. Tungelegea sisi Simba pale tungepata aibu, lakini kwa sababu tumecheza na timu ambayo ni nzuri na sisi tupo vizuri, tukaonyesha uwezo wetu.
Kuna baadhi ya mashabiki baada ya mchezo dhidi ya Gor Mahia walitoka na kumlalamikia Fadlu kwamba mbona hajaingia na kikosi kipana ama ameingiza kikosi kile kile ambacho kilipita msimu ule ambapo kilidhuriwa na Yanga Afrika.
Ile ni mbinu ya kocha wetu. Ile ni mbinu tungeingiza kama kile wanachokijua kila mtu angekalili, lakini tumeweka vile kwa niaba kwamba kila mtu asikalili kikosi chetu, ndio maana yake ile.
Kwamba leo unaziona goli ngapi?
Tunaziona mbili tu.
Mbili tu.
Mbili tu.
Nani anatupia?
Wapo akina Elia Mpanzu, wapo akina Ahoua, wapo vizuri, wapo wengi tu pale. Yote atakayekaa kwenye level ndio anapiga goli.
Mnamaliza kipindi cha kwanza, cha pili.
Cha pili tunamaliza.
Kila la heri.
Inshallah.